شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Bado tuko katika kuelezea masala ya hija, na tulielezea nyuma ya kuwa ni lazima katika uwezo uwe unao gharama za kuweza kwenda kufanyia haji, nauli na pocket money, kadhalika na cha kuacha nyumbani. Ila tukazungumza ikiwa watu wa nyumbani watakuwa wameridhika wewe uende na huna uwezo wa kuwatia chochote, waweza kwenda, lakini lazimu itakuwa bado haijakulazimu. Kadhalika tukagusia kwamba namna gani waliokuwa kabla yetu sisi walikuwa wakitegemea arraziq laisa arrizqa, wakimtegemea mwenye kuruzuku, hawaitegemea ile riziki. Nakumbuka kisa cha Hatimu Tai. Huyu ni mja mwema, huyu ni mja alikuwa ajulikana kwa mazuri, au ni Hatimul Asam. Huyu bwana ilikuwa ni maskini na alijulikana kwa Hatimul Asam. Hatim yani kiziwi, si maana alikuwa ni kiziwi, ilikuwa ni muuza duka kitarazaki. Alikuja dukani kwake mwanamke kama ule, kwa bahati mbaya akatokwa na riahi, akatokwa na upepo wa sauti. Yule mwanamke akaona amefunukwa nguo, kwa sababu watu walikuwa na haya, maanake ingekuwa leo ingekuwa baadhi ya wasokuwa na haya angecheka haswa, lakini yeye alipotokwa na riahi akaona amefunukwa na nguo kama amevuliwa nguo, na alikuwa hajazungumza na ule mwenye duka, kawa hajui amuulize nini. Ule mwenye duka akamuuliza wataka nini? Akamwambia nataka kitu kadhaa. Ule mwenye duka akajifanya kama yeye hasikii. Yule mwanamke akainua mikono, alhamdulillah, si haba hakunisikia huyu kama mimi nimetokwa na riahi. Akapata confidence sasa ya kuzungumza na yeye kwa kuwa ajua lile lilofanyika. Yule mwenye duka kumbe ni kiziwi, hasikii, na yeye hata si kiziwi, lakini alitaka kumsitiri yule. Angalia namna gani watu walivyokuwa. Baadaye akatoka akasema, akawa natoka dukani kwa ule kiziwi, akajulikana kwa jina la Hatimul Asam. Huyu alikuwa ni maskini, yuaishi katika familia maskini. Katika watoto wake walionao alikuwa kuna mtoto mdogo alikuwa na imani kushinda ndugu zake wote ndani ya nyumba, na alikuwa yuwampenda sana babake, wakikaa sana wakizungumza kila kitu. Siku hiyo baba akamwambia yule mtoto wake, akamwambia, mwanangu, yani mtoto wangu, nimetamani kumekurubia wakati wa watu kwenda hija, na mimi natamani niende hija. Lao sikuogopea majukumu yenu juu yangu mimi. Lao ingekuwa mimi sina jukumu juu yenu nyinyi, basi mimi ninge sacrifice nikaenda zangu haji. Hapo zamani watu walikenda kwa miguu, mimi ningekwenda tu potelea mbali habari ya njaa, kuwa sina maji, hayo masala mbali, lakini naogopea jukumu langu juu yenu nyinyi. Yule mtoto akamwambia, baba, kwani wewe ndiye razik au wewe ni akilu arrizq? Wewe ndio unayeturuzuku sisi au wewe ni sababu tu? Akamwambia, mimi ni sababu tu. Ukiondoka wewe ataondoka ule mwenye kuturuzuku? Akamwambia la. Akamwambia, basi ikiwa ni hivyo, mimi nakwambia nenda. Akamwambia, mwanangu, wajua wewe, yani mtoto wangu, wajua wewe ndiye mdogo katika watoto wangu. Haya ulionambia ni wewe. Je, mamako na ndugu zako watayaelewa haya? Akamwambia, baba, niachie mimi nitazungumza nao. Yule mtoto akachukua jukumu la kuwazungumza na mama na ndugu zake. Akawaambia, mama, na mazungumzo nitakazungumze nyinyi na ndugu zangu. Mama Akamwambia, haya, bismillah, una mazungumzo gani wataka kutuelezea? Akamwambia, kwa nini tusimruhusu babetu na yeye akaenda akahiji mwaka hunu? Maana mmemsikia akitajataja sana kila mara akikaa, natamani kwenda hija, natamani kwenda hija. Mimi nina hakika baba yuwatamani sana kwenda hija, lakini akikumbuka jukumu letu juu yake yeye ndo linalomfunga. Kwa nini tumfunge, tusimruhusu? Mama na wale ndugu wote akamwambia, wewe wajua babako yuko na maisha yenda msobe msobe, yani maisha ya tabu tabu, hana babako akisafiri, umetupangia nani wewe? Yule mtoto akawauliza mama na wale ndugu, mimi nataka niwaulize, kwani baba ndiye anayeturuzuku au kunaye anayeturuzuku? Baba ni sababu? Madamu ni Muislamu, sangine unajisahau, lakini ukikumbushwa, madamu una imani unasema la, hii kazi ni sababu, huyu mume ni sababu, huyu baba ni sababu, huyu kaka ni sababu, lakini anayeturuzuku haswa ni yeye Allah. Akamwambia basi ikiwa sababu itaondoka, mwenye kuisimamisha hii sababu bado yupo, hatokosa sababu nyingine ya kutupa sisi riziki. Mimi naomba tumruhusu baba yetu ende haji. Na wewe ukiwa na nyumba ambayo kwamba itakuwa na imani kama hini, nenda. Lakini ikiwa una nyumba ambayo kwamba haina imani kama hini, ukenda ukawawacha wakawa wasononeka, ujue utapata madhambi. Kweli Hatim akafunga safari akaondoka. Hatim katika msafara wake kuna watu wengi walikuwa wakisafiri pamoja, kuna matajiri walikuwa ndani ya safari kama ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaliwa mmoja katika wale matajiri akaumwa na skopio. Alipoumwa na ule skopio, akawa ahitaji mtu wa kwenda kumsomea raqi, wa kwenda kumzungua, kumfanyia kisomo. Zamani dawa ya kwanza kitu chochote walikuwa ni kisomo. Siku hizi hakuna kabisa kisomo, na ukimwona mtu husomewa ujue husomewa na jini basi. Zamani ilikuwa watu wakitaka kufanya jambo lolote, ataka kuoa ataita watu mwanzo wamsomee, ataka kujenga nyumba ataita watu wasome, ataka kufungua biashara ataita watu wasome, ataka kwenda kuanza masomo ataita watu wasome, wataka kuingia kwenye mtihani ataita watu wasome, ataka kuzaa ataita watu wasome. Lakini yote yamepigwa vita, hakuna tena kusoma. Mwenyezi Mungu akawaambia, ngojani, nyinyi mmekataa hivi visomo, nitawaletea mtihani wa majini. Sasa imekuwa kila mtu apenda kisomo, si kwa ajili ya kisomo, ni kwa ajili ya kuwa ana jini. Wewe utaona siku hizi matatizo yote, ukisikia fulani siku hizi wasomea watu ana nini? Jini. Yaani tumekuwa twaogopa jini kwa sababu tuliata vile ambavyo kwamba vatukinga na majini nao ni visomo. Sasa akauliza, je, kuna mtu ambaye ajua kusomea? Mtu akipatikana na tatizo kama ile, akaambia yuko kuna Hatim tuko naye safarini hapa, Hatimul Asam, tena miskini ameondoka huyu na hata familia yake hakuiachia chochote, maskini ametawakala ala Allah. Yule bwana akamwambia mniitieni. Akaitwa yule Hatim. Alipokuja Hatim kumsomea, alikuwa ni mtu ana kabuli. Wewe fikiria, mtu ameitwa kiziwi kwa kumstiri mwenzake, amekubali apewe jina la kiziwi kwa ajili ya kumstiri mwenzake. Huyo ni mtu atakuwa ana cheo gani kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Alipomsomea yule bwana, alipopoa akatukua, akamwambia Hatim, safari yako wewe yote kwenda na kurudi ni juu yangu mimi na hii pocket money. Hatim akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, umenionyesha utendakazi wako juu yangu mimi, yani umenionyesha namna gani umeweza kuisimamia safari yangu, na nakuomba ya Rabbi unionyeshe namna gani unasimamia familia yangu. Huku familia wamekuja kutazamwa na majirani. Vipi hali? Alhamdulillah. Yuwapi huyu mume? Ameenda safari. Nyinyi ni vipi kumwacha kwenda safari nyinyi wenyewe? Hali si huyo mtoto mdogo huyo msulihifu, mwate baba ende, mwate baba ende. Sisi wenyewe hapa babake yuko mambo kazi, leo baba yuenda hija, sijui hata tutaishi vipi. Mtoto asijibu hili wala lile. Wale wakatoka. Mfalme wa sehemu kama ile alijiwa na wageni, wakatoka kwenda hunting, kwenda kuinda. Zamani ilikuwa Waarabu hakuna Tripu nzuri kama tripu ya kwenda hunting. Siku hizi ni tripu ya kwenda kuangalia tu wanyama, lakini zamani ilikuwa raha ni kwenda kuwainda wale wanyama, kufanya hunting. Wakatoka walipokuwa njiani kurudi na Hatim yuwakaa nje ya mji. Zamani maskini ndo hukaa mbali na mji, siku hizi matajiri ndo hukaa mbali na mji. Mtu ukimwambia ajua kawaida, ukamwambia uko wapi, akamwambia mimi niko mwisho mwisho wa mji, ajua wewe maskini, sababu wenye senti ndo wakao tauni hasa. Lakini siku hizi ni kinyume, kila mtu akiwa na senti henda kujenga sehemu, hataki kuwa na watu, awe mbali. Basi wale bwana, ule mfalme wakati wa kurudi ikamshika yeye hamu ya kunwa maji, akawa ameshikwa na kiu, ataka kunwa maji, haoni hasikii. Asema angalia ni nyumba yoyote ya karibu, mugonge muniombee na mimi maji. Kwa bahati Mwenyezi Mungu akamleta paka kwenye nyumba ya Hatim. Wakaja wakagonga, ule askari akagonga nani, asema ni mfalme yuko hapa amesimama, asema yuwaomba nyinyi maji. La haula wala quwata illa billah. Yule mama wa nyumba asema haya, umeona mfalme huyo, sisi huku wenyewe hali ni namna hii, ni nyumba ya kimaskini, tutafanya nini? Hata Hatimu hako. Yule mtoto mdogo akasema mama, niachie mimi. Akateka maji akampelekea yule mfalme kuyanwa yale maji, akahisi ladha hajajaliwa maji ya mjini mwake, maji ni yeye ambao kwamba yuwa supply, hajawahi kusikia testi katika maji kama maji kama yale. Akasema nyinyi mnakunywa maji aina gani? Akamwambia la, maji ni haya haya ya kawaida. Akamwambia haiwezekani, mimi nanywa maji siku zote lakini sijawahi kunywa maji kama haya. Hii ni nyumba ya nani? Kuna askari mmoja aijua, akamwambia ule mfalme, hii ni nyumba ya Hatim. Yuko wapi yeye? Akamwambia amekwenda hija tena, habari ilonifikia ameenda hija na hapa nyumbani hakuwaachia hata sukari nusu kilo. Ameondoka amewaachia Mwenyezi Mungu tu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule mfalme akawaambia ule msafara aliofuatana na wao, mimi navua huu ukanda na kila yule ambaye kwamba amenikubali mimi avue ukanda wake. Tukifika nyumbani kila mmoja atume thamani ya ule ukanda awatumie hawa hii nyumba. Zikakusanywa zile kanda zote zikawaletewa. Akaitwa mama yule nyumba akasema, mfalme ametoa amri kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hiyo nyinyi wekani huu ukanda, mimi naenda kutukua thamani ya pesa zake niwaletee. Ndani ya ile nyumba kuona wamepata faraji sasa, utajiri umewaingilia, wakawa kila mmoja yuwacheka, kila mmoja furaha. Yule mtoto mdogo ameanza kulia, yuwalia, hana raha. Mama akaanza, wewe mbona ni tofauti na watu? Leo Mwenyezi Mungu ametufariji, Mwenyezi Mungu ametupa ukundufu katika maisha, badala ufurahi na sisi, wewe umekuwa walia, watuharibia furaha yetu. Asema mama, mimi silii kwa jambo kama hilo. Lipi likuliliazo lilikufanyalo wewe ulie? Asema mama, nikiangalia nyinyi mmefurahi, mumeangaliwa na jito la mwanadamu. Vipi lau ingekuwa ukaangaliwa na jito la rehma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyu mwanadamu amekuangalia kwa rehma tu akakupa kitu kidogo. Leo ingekuwa Mwenyezi Mungu amekuangalia kweli, tulikuwa twastahiki kupata furaha aina gani? Mamangu, niliwaambia ukimtegemea siku zote anairuzuku hukupa sababu zaidi ya ile sababu uliokuwa uliitegemea wewe. Sisi tungekuwa tumemwacha babetu akae hapa, umri wetu hatungeweza kuupata utajiri hunu. Lakini tulipoonesha kwamba ya Rabbi, huyu ni sababu, si yeye, na wewe twajua uwezo wako, si lazima mpaka babetu aweko ndo uweze kuturuzuku, waweza kuturuzuku zaidi ya babetu ikiwa hayuko. Na leo Mwenyezi Mungu amewaonesha mtoto mdogo akawafundisha imani ndugu zake wakubwa na mama zake. Kwa hiyo na wewe utakaye kwenda hija, ikiwa huna uwezo wa kuacha, lakini una familia kama hini, tutakwambia nenda. La, ikiwa huna, usiate familia ikasononeka. Sharia haijakwambia nenda potelea mbali, acha huku. La, kaa na familia yako, hija bado haijakulazimu. Lakini na nyinyi familia, tumwamini Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Amali ya hija ni kutegemea. Ajabu ya kuwa wewe unao uwezo na waogopa. Huyu hana, Mungu akampa. Je, wewe ulotoa? Huyu hakutoa kitu, huyu hakutoa kitu na Mungu alimpa badali. Je, wewe ulotoa chako? Tusiogope katika hija kujitolea. Kwa hiyo ukiwa na uwezo Ni lazima uende hija. Ila mwanamke baada ya kuwa yeye ni Muislamu, baada ya kuwa yeye amebalighi, baada ya kuwa yeye ana uwezo wa kimwili, baada ya kuwa yeye ana uwezo wa mali, ni lazima apate security. Lazima apate security, yani ni lazima awe na mwenzake wa kwenda naye hija. Mwenzake ni yupi? Ni maharimu yake yoyote. Maharim ni kila mwanamume ambaye hafai kumuoa yule mwanamke, lazima au awe na mume wake, lakini mume ni lazima mume ambaye kwamba atakuwa na ghera na ule mwanamke, hatovundiwa heshima. Angalia namna gani wanazuoni wamepwenti, mume lazima awe na ghera, kwa sababu kuna waume wengine ameoa tu huyu mwanamke apewa jina ameoa, lakini amwata mke wake akafanya mzaha na huyu hata humruhusu mke wake atoke tripu na mwanamume mwingine. Sasa wewe kweli wewe ni mume wewe au ni mwanamume? Uume ni ghera, uume ni kuhisi kwamba mke wangu hafai kuwa na mtu mwingine. Sasa akiwa atakuwa atasafiri na mume ambaye kwamba atakuwa na ghera na mkewe, hapendi kumwacha mke wake waziwazi. Na hapa baadhi ya wanawake huona kama Uislamu umewabana. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwanamke la tusafiru almar'atu thalathata ayamin illa wa ma'aha dhu mahramin, mwanamke asisafiri msafara wa siku tatu, na katika riwaya nyingine masirata yaumin, na riwaya nyingine masirata lailatin, usiku mmoja, nyingine siku nzima, na nyingine usiku tu. Hafai kusafiri within katika kilomita takriban 78 bila ya maharimu. Haifai mwanamke kusafiri bila ya maharimu, yani bila ya security bodyguard haifai. Kwa hiyo hija haimlazimu ikiwa mwanamke hatopata security. Kidogo hapa nisimame nielezee kwa nini mwanamke akaekewa namna hii. Je, huu mwanamke ni kuwa amebanwa au ni vipi? Mwanamke kuwekewa bodyguard asisafiri bila bodyguard ni kuheshimiwa. Hebu leo nambieni, yule president, tushawahi kumwona president anasafiri peke yake? Bila shaka hatujawahi. Kwa nini sasa ile kuambiwa hafai kusafiri mpaka awe na mwenye kumbebea begi, mwenye kumshikia sijui nini sasa kule ni kutukuzwa, kule ni kudhalilishwa. Lazima kuwe na watu watatu wanne, hata si mmoja. We mwanamke ameambiwa lazima awe na mmoja. Kwa nini? We angalia wale wanawake wafuata Uislamu ambao hawasafiri peke yao. Hutoweza kumwona mwanamke wewe ukenda safari utaona wanawake wasokuwa Waislamu au wasofuata sharia, huku ana begi hili, huku ana begi hili, huku ameshika handbag, huku ameshika begi wa kokota. Tabu hii yote nini? Kwa sababu amekhalifu sharia. Lakini angekuwa na mahrim, huyu ndo ambebea yeye, yatembea kama princess, zaidi ya princess. Ikiwa kwao ambaye kwamba yuakuwa na security ni Elizabeth, sisi kila mwanamke wa Kiislamu ni Elizabeth, ameheshimiwa katika Uislamu, ambiwa asisafiri peke yake ila apate mtu mwenye kumbebea mizigo, mwenye kumshikia akiwa ataka kwenda choni. Kute mwanamke ataka kwenda choni na mabegi yote ameingia nao choni, hawezi kumwatia mtu, hamjui mtu. Kwa nini? Kwa kukhalifu sharia ya Kiislamu. Sasa mwanamke ameongezewa tena sharti ya ziada ya baada ya uwezo. Katika uwezo ni kwamba lazima akiwa na uwezo wa fedha, uwezo wa afya na apate security. Security ni nani? Ni mumewe au ni maharimu yake, baba, kaka yake au mtoto wa ndugu yake au mtoto wake mwenyewe ambaye kwamba atakuwa ajua mabaya na mabovu ni nini. Hakuna, wakasema wanazuoni, au nisaun thuqa, wanawake wenzake. Lakini wanawake kama wale wanajulikana kwamba lao wakicombine hawawezi kufanya machafu. Lengo ni kuweza kuwa watapata protection, kitu cha kuweza kuwahifadhi na kuwakinga na mabaya. Lakini ikiwa ile gurupu ya wanawake wawili watatu wao wenyewe wote ni chama kiovu, tutawaambia bado haifai. Lazima kuwe kuna nisaun thuqa, wanawake wanaoaminiwa katika dini yao.
Wawili, watatu wafaa kufuatana. Kwa hiyo mwanamke katika sharia, mimi sizungumzii mambo ya embassy. Embassy zile ni kanuni, si sharia. Sharia ni mwanamke afaa kwenda hija hata kama haendi na mumewe, ila ikiwa ana mume ni lazima idhni ya mume, mume ampe ruhusa ya kumwambia wewe sasa waweza kukasafiri. Nisaun thuqa, wanawake ambao kwamba ni waaminifu, kama si mume, kama si baba, kama si ndugu, ni wanawake ambao kwamba ni waaminifu. Wakishakupata wanawake ambao kwamba ni waaminifu, na kama ameolewa akapata idhini ya mume, lazima idhini ya mume. Sasa mume akimkataza akamwambia sitaki uende hija, mume hawezi kumwambia sitaki uende hija, aweza kumwambia mwaka huu usende, mwakani utakwenda. Lakini akimkataza mwaka huu, mke akafa, ni jukumu la mume kwenda kumhijia. Akimkataza mwaka hunu, mke akifa, ni jukumu la mume kufanya nini? Kwenda kumhijia, kwa sababu wewe ndio ulomkataza, ilikuwa yeye ashaliangusha ile faradhi. Kadhalika lau kabla hawajaoana yule mke akamwambia mume, mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini mimi mwaka hunu nimeazimia hija, utaniruhusu nende? Hawajaoana, mume akamwambia usijali, nitakuruhusu. Wakishakuoana, mume akamwambia hakuna kwenda hija, salala, tumeoana juzi tu, hata mwanzo tukale hanimuni. La, mume kuna sharuti haswa katika madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, kuna sharuti mkisha kukubaliana mume na mke, mathalan sharuti ya mke amekwambia mimi lazima ukinioa nisiache kazi, niendelee kufanya kazi, mkakubaliana, hufai kumkataza, hufai. Na mke aweza kuendelea hata ukamwambia sitaki, sasa nani atanipikia? Utajipanga. Si ulikubali? Mkisha yale makubaliano, maadamu kisharia aruhusiwa. Sisi tutakuuliza suala moja tu, wewe mke, sharia kwa hiyo kazi uifanyayo waruhusiwa kisharia kuifanya kazi kama hiyo? Anaruhusiwa. Mkikubaliana na mume kwamba baada ya ndoa asikuachishe kazi, na mume akakubali, tena pengine muandikiane agreement, mume hafai kubadilika. Kwa hiyo mume akimwambia mke, mke amemwambia mimi baada ya kunioa wewe nitahitaji kwenda hija, mimi mwaka huu nimeazimia, nisha plan kwenda hija, basi itabidi mume amruhusu ule mke, na hafai kumkataza kwenda hija, ni lazima ende. Kwa hiyo mwanamke katika kwenda kwake hija asharutiza ende apate mahrim, na mahrim ni mume, mahrim ni kaka, mahrim ni baba, mahrim ni mjomba. Si masala first, hakuna first cousin, ni mwenyewe haswa ndio afaa kwenda na yeye, au wanawake thuqa, wanawake ambao waaminika katika ile gurupu kwamba hawa ni wanawake waaminifu. Insha Allahu taala, baada ya halaka kama hini usiwe mbali, tutakuja tena na halaka nyingine. Sasa tukuoneshe ni nguzo zipi za hija, ni nguzo zipi za hija au amalul haji. Hija kuna nguzo, kuna na mambo ambayo kwamba ni wajib, kuna na mambo ambayo kwamba ni sunna, kuna na mambo ambayo kwamba hayafai. Usiwe mbali. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.